Mtakatifu, mtakatifu, kwa saa hizi za asubuhi tukushukuru kwa neema kubwa ambayo umetujalia leo. Umetuamsha kwa neema, umetukumbusha taratibu hii, umetuongoza na kutufikisha hapa kwa neema, tunashukuru. Alafu tunakuomba Bwana utusimamie katika mkutano huu wa furaha, usimamie mwenyekiti, umuongoze na wanandoa na wote ambao wanawasindikiza. Bwana, kwa mambo yote upate sifa, heshima na utukufu. Mwovu asipate nafasi hapa. Utawale ukitutakasa na kuendelea Bwana kuandika neno kwa mioyo yetu, kwa sababu natushauria kwa njia hii na ile. Tunaamini wewe ni kwa upande wetu, kwa sababu kwa Emmanuel, na unatusikia, utatutendea mema kwa mchana yote ya leo na kwa siku zijazo, kwa sababu na makusudi mema kwa hizi ndoa ambazo zitaunganishwa leo kiserikali, na utaendelea ukibariki familia zao zote. Tunakuomba katika jina kubwa.
Touré Nzanzu, Couple Paluku Richard, Muhindo Musumba Vine. Kama hatukuita. Mjue kama ndoa ni nini. Wanasema ndoa ni muungano wa watu wawili ambao wanaitika kwenda kuishi pamoja. Katika vitu vyote watakutana katika maisha yao, vibaya na vizuri, vyote ni kuishi pamoja. Ila ndoa kwa neno moja ni nini? Ni kujitoa. Kujitoa. Tunasema ni kujitoa ni sababu gani? Sababu wewe unaenda ishi na mwenzako mwenyewe haujui mzuri tabia zake, haujui vizuri maisha yake, haujui kama wakati anasirika ni namna gani, haujui wakati hasirike utamtendea namna gani, ila unaenda pale ni kujifunza naye. Kwa wanatuambia kama hawaoake mtu, hawaoake mtu, ila wanaoaga tabia. Wakati unaenda ishi na mtu mwenyewe haufahamu vizuri, ushimufunze vizuri, umuishi vizuri, tabia zake zote ziishi. Panapo muko na mapenzi ya nguvu nguvu zaidi. Sasa wakati wewe ulikuwa hypocrite, ulikuwa mfichi katika fiancé, ulikuwa unaficha vya mingi, hakuna alikuwa anaambia mwingine ukweli. Hakuna alikuwa anaambia mwingine ukweli, kushitapatapa tu. Lakini mubunyumba ni vitu vingine. Mubunyumba kuwa wazi na mwenzako. Kuwa wazi.
Usimufiche. Ukisikia njaa mwambie niko na njaa. Ukisikia unafunza kumugongo mwambie nitoshe funza kumugongo. Au tabia mtu mwingine wa pembeni akutoshe funza ya kumugongo. Mume wako mpaka mke wako. Anakuambia kama ndoa sasa mlianza pendana, mlikutananaka wapi na mlikuwaka wapi? Sasa imefika mwakati watu wote mumewaikalisha. Kwanza kwa nani? Kuanzia kwa wazazi. Labda wazazi walikuwa hawafahamiani, labda wazazi walikuwa hawachangiani. Ni sasa mnaacha wazazi wanachangia na jamaa zote zinakuwa moja kupitia nyinyi wawili. Ni kusema msitenganishe mlichounganisha, msitenganishe zile jamaa mbili mnaunganisha, ili hao watu wote hawangefika hapa. Unaona nani msingi wa ndoa ni nyinyi wawili. Na shabaha yenu ni gani? Shabaha yenu mnaenda unda jamaa. Allez fonder un foyer aussi. Vous allez fonder un foyer. Na kwa kuwa mnaenda unda jamaa, mfanye hange. Jamais kutoka, jamais kubanduka. Pana kusema nenda angalia kama vinakuwaga ye. Vinakuwaga ye. Vinakuwaga bien. Mama yako na babako hawangevumiliana, hawangeishi pamoja, ungepatikana. Si biko vya bien. Na wewe fanya na wewe vya bien, na wewe fanya na wewe babako na mama. Na wewe ufanye vya bien, sababu ni vya bien. Na usiwaze kama mhudumu unaenda kula tu raha. Maisha ya binadamu haiko raha tu. Maisha ya binadamu ni shida na raha. Leo utapata, kesho unakosa. Na leo unaweza kuwa umelamuka vizuri, mchana unasikia kichwa na kuluma. Ulitayarisha. Tutasema tu ndatafuta dawa hii kichwa itulize. Kwa kula samaki? Hapana. Ulifuata nini mu nyumba? Kwa kusirika? Hapana. Ulifuata nini mu nyumba? Uvumilie. Mwenzako anafanya kosa, haiko wakati ya kusema wewe ndio wa makali umupige vishiwa. Hapana, muishi tu sawa gizi ulimupendaka. Nakwambia kama mtu hawezi pendewa na watu wote. Na wewe mvuyana yako we Marie wa leo, wangapi ulipendaka, wangapi walikupendaka? Muli ushuhudiwe peke roho yako, wangapi ulipenda na wangapi walikupenda. Na mwa wale wote ulipenda na wale wote ambao walikupenda, hauko pamoja na wao, uko tu na mmoja. Ule njoo mume wako, ule njoo mke wako ulichagua kudunia. Hange. Hange. Ni kusema katika huduma yenu mnapaswa kuwa waaminifu. Ni kitendo, ndoa ni kitendo kimetoka mroho yako. Wewe peke. Na mlipokuwa nyinyi wawili mumeisha kwa sasa watu wengi wanawaona, ni sisi zote. Ni kusema leo yako haiko tena ya kuficha, mnakuwa sasa leo mume na mke. Ce n'est plus à cacher. Kama ni vya uficho hamungefika hapa. Ona watu wanawasindikiza. Hivi haviko vya uficho, unaitika kwenda kuishi na mwenzako, enda ishi shida na raha pamoja. Ce n'est plus à cacher. Mwana kama ni vya uficho atoke nje. Na sababu alishamuona zamani. Atatenda wapi? Upende usipopenda, huyu ndio ulichagua. Ça aussi c'est l'article maintenant 334 du Code de la famille qui dit ceci.
Que tout individu est libre de se marier à la personne de son choix. Individu est libre de se marier à la personne de son choix. Ayant un but d'aller fonder un foyer. Muko na shabaha ya kwenda kuunda jamaa. Na nyi muunde jamaa, na nyi kesho msindikize watoto wenu sawa jinsi wazazi wenu wanawasindikiza. Tupigie wazazi mikono. Uvumilie vyote vyote utakutana vyote. Na wewe kesho usindikize mtoto yako bandugu. Car on ne se marie pas pour s'attendre à une déception. Plutôt on se marie pour toute sa vie. Mtu haowake, haolewake kusema anangoja kubomoa. Hautalombaka tena mzazi wako. Utaomba sasa mume wako, utaomba mke wako, sababu umepata kinyo ulipenda, na kile kinyo ulipenda ndio kinaacha unaachana na jamaa lako. Et comme vous séparez de vos parents. Maana sasa wewe unakuwa na maisha ya mwenzako mkichwa. Unakuwa na maisha ya mwenzako mikono. Wewe mtoto mwanamke uko na maisha ya mtoto mwanaume. Wewe mtoto mwanaume uko na maisha ya mtoto mwanamke. Tu deviens responsable. Ulishakomala sasa. Kwa kuwa umekomaa, leo unabadilika. Unabadilisha maisha yako. On ne vous appellera plus les célibataires. On va toujours vous appeler les mariés. Hakuna mwenye alikuwa na nyie, na njoo gizi muendeleshe. Gizi mnaheshimiana na gizi mliheshimianaka, njoo gizi mwende muheshimishe wazazi wenu. Allez honorer vos parents. Honorez vos familles que vous unissez. Honore tout le monde qui vous accompagne. Mwende muheshimishe wazazi wenu, muheshimishe jamaa zenu, muheshimishe na watu wote ambao wanawasindikiza. 2, la fidélité, uaminifu. Uaminifu. Watoto wanamke, upatie marene maua. Mnyoshe mkono wa kushoto. Lève le bras gauche, lève. Les garçons, lève le bras droit. Maintenant, vous tournez, vous regardez. Vous tournez, vous regardez. Regardez-vous, mwelekeane. Monsieur et madame ici. Tourne. Kila mmoja aguse mwenzake kukifua na ile mkono. Mwangaliane kusura vizuri. Sasa, pardon, mwache fujo. Nawaza mufiansa yenu hakuna mwenye alionaga anagusa mwingine kumacho. Ile sisi tunaona mnaangaliana mumacho leo. Na kila mmoja ajiulize, wangapi nilipenda? Wangapi walinipenda? Sasa saa hii niko na wangapi? Niko na ule mmoja nilichagua mu maisha yangu yote, ndiye mume wangu, ndiye mke wangu wa maisha yangu yote. Attention. Donc, vous devez consommer votre mariage ensemble. Et celui qui osera consommer son mariage avec une deuxième personne, ça sera l'adultère condamnable par la loi. C'est fini. Ule njoo wako wa maisha yako, mume wako, mke wako. Mwapigie mikono na waachilia. La fidélité, uaminifu kati. Ukiona unasirika, usimuoneshe kisirani yako mbele ya watu, Unasimama, unanyamaza, sasa unafika kunyumba unaulizana, pana kusema na wewe ni toshako, sikukuwa na kustahili, toka. Muwe na wakati ya kuchunga mambo yenu katika l'affection. C'est quoi? C'est la tendresse. La tendresse. La tendresse, c'est quoi? Ujiulize sasa, huyu mtu nimemchagua kati ya wengine, niye nimeona kama njoo iko lazima mu maisha yangu, nitajisikia namna gani ndani mwake na mbele yake? Nani mtu nimeona mrembo mzuri suja mudunia kama asipokuwa mume wako, mke wako? Nani roho ya roho yangu nikigonjwa, nani matajua si shida zangu? Wandugu wapenzi, watoto wapenzi, ni nani ambaye tutaenda na sisi kutayarisha maisha ya watoto yetu asipokuwa mume wangu, asipokuwa mke wangu? Ile machache tunasema mwende muichunge vizuri, pale marene wataongeza ingine. Merci. Maintenant ici, watoto wapenzi, hawa wazazi wanasimama nyuma yenu. Hawa wazazi wana kazi kubwa sana kwenu. Mlienda waomba kazi, kazi mlienda omba ndio hii. Hawa wazazi mnawapashwa heshima, adabu na utii. Hawa wazazi na wao wanangojea kwenu wawaite na nyinyi parrain marraine, na watajisantire wako bien à l'aise. Na nyinyi msimame basi, na nyinyi msimame, mgeukie basi wale wazazi, muangalie vizuri kusura. Watoto wapenzi, unajua kitu ya lazima, ikiwa unaona mtu anajitoa kwa wewe, na wewe ujitoe. Hao wazazi wamejitoa, wanafanana na Yesu sana. Yesu aliitika kufe kumsalaba juu ya dhambi zetu sisi wakosefu, na wao wanaitika wateseke juu yenu. Ndio ushauri wa kwanza, mkipata shida muwalombe msaada. Ikiwa muna neno na washinda, msitupe nje, msipatie kila mtu. Kimbia kwa parrain marraine, mnawaambia papa, mama, nous avons un problème et ils vont trouver une solution. Ainsi, nous vous demandons de les saluer poliment, en faisant sortir les mots de vos bouches comme vous voulez. Vous y allez maintenant. Vous les saluez poliment, avec un petit mot. Ile kitendo, ile upendo ibakie ndani yenu, na Mungu atawazidishia. Na nyinyi kesho mkue parrain marraine. Merci. Les enfants, vous sautez ici. Venez, on va prêter seulement. Passez devant. Ok. Maintenant ici, nous allons passer à l'étape de prestation de serment. Marraine, vous mettez devant les enfants. Marraine, vous mettez devant les enfants. Marraine devant les enfants. Parrain, bakia fasi yako parrain. Ba marraine ndio waende mbele ya watoto. Ba marraine waende mbele ya watoto. Mtafanya geste moja mbele ya marraine, na marraine naye atafanya ingine geste moja hivi. Kisha sasa yote ambayo mtafanya, yote wa marraine watawaonesha, na nyinyi mko mnayaonesha katika manyumba yenu. Uwe kwa baba, uwe kwa mama.
Watoto wapenzi, marraine, mtawapokeza maua na nyinyi mnakamata maua nyinyi wawili. Basi mama mpane maua, msiachilie. Pana maua kwa watoto, msiachilie. Gardez la même position. Gardez la même position. Ok, marraine mwachilie. Lâchez, vous lâchez. Regardez toujours les enfants. Les enfants, mkamate ile maua yenu vizuri. Na hii sasa mpokeze maua marraine na adabu. Msiachilie pasa mnaambia mwachilie. Cameraman, vas-y. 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 Merci, vous lâchez, lâchez. Marraine, mnatugeukia mwangalie watu wote. Bapare msimame. Na nyie ba marraine mwende mpane ripoti kwa bashefu. Mwapigie sasa vigelegele bapare na marraine. Merci. Maisha ni wawili. Vous voulez les drapeaux, on va prêter seulement. Merci. Maintenant, nous passons à la prestation de serment. Le chef lève le bras droit. Lève le bras droit. C'est bien. Maintenant, nous allons prêter serment. Quand nous disons moi, chacun cite ses noms. Vous citez les noms, les post-noms et les prénoms, même si vous n'avez pas les micros, à haute voix. De deux, nous disons, j'accepte de prendre en mariage mademoiselle.
Richard Tongo.
J'accepte de prendre en mariage mademoiselle
J'accepte de prendre en mariage mademoiselle Kamire
J'accepte de prendre mademoiselle Kamira
comme mon épouse durant toute ma vie.
comme mon épouse durant
Durant toute ma vie.
Merci. Félicitations. Maman, les mamans responsables maintenant. Oh, mais levez le bras. Citez les noms. Mais moi,
Moi, Kamira Paluku Ange,
j'accepte de prendre en mariage, monsieur,
j'accepte de prendre en mariage Monsieur Paluku
comme mon époux durant toute ma vie.
comme mon épouse durant toute ma vie.
Applaudissez. Parrain, marraine, les anneaux. Les anneaux, regardez-vous. Mwangaliane. Mwangaliane, s'il vous plaît. Maintenant, tunatafuta valishana sasa pete. Tia pete juu ya kidole juu. Sasa tuko tunaongea huko na shusha pole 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 pole. Kila mmoja anasema majina ya mwenzake. Mademoiselle,
Mademoiselle Simire Burunguzo
je vous remets cet anneau
cet anneau
en guise de mon engagement
En guise de mon engagement
de remplir mon devoir
de remplir mon devoir
de cohabitation,
de cohabitation,
soin, assistance, fidélité,
soin, assistance,
fidélité
respect et affection envers vous,
respect
et affection envers vous,
et affection
et cela pour le meilleur et pour le pire. Amen.
Et cela pour le meilleur et pour le pire. Amen.
Merci. C'est le tour de la maman maintenant. Monsieur, lève le bras gauche. Tia pete. Citez le nom. Monsieur,
Monsieur Muhindo
Je vous remets cet anneau
Je vous remets cet anneau
en guise de mon engagement
en guise de mon engagement
de remplir mon devoir
de remplir mon devoir
de cohabitation, soins, assistance, fidélité, respect et affection envers vous,
de cohabitation, soins, assistance, fidélité, respect et affection envers vous.
et cela pour le meilleur et pour le pire. Amen.
Amen. Et cela pour le meilleur et pour le pire. Amen.
Merci. Montre les anneaux. Ok?
Célibataire, nous l'enterrons catégoriquement au cimetière Matiki et les jetons dans l'océan Atlantique. Et voici que vous devenez époux, épouse. Ok. Nous vous souhaitons bon foyer, bonne fête, et que Dieu vous bénisse. L'appellation célibataire, nous l'enterrons catégoriquement au cimetière.
Sawa, tuache ba mariés pale.
Best nipate.
Este unamaliza unawashusha.
Ushuke.
Kuye tushuke. Kuye tushuke.
Sawa, twende twende.
Huku chini kwa msaa.
Kuye tushuke. Hapa kwenye tunabakia sie wengine wote huku. Tunabakia huku tutakuwa na ita. Baba anaita mtu tu anazogea. Tusogelee hivi katikati. Huku katikati. Tusogelee. Wazazi tukue kufoto huku, wazazi wa ngambo yote mbili. Tusogelee huku. Tusogelee huku.
Tunaanza wazazi.
Wazazi pande ya bibi mtaweza kusogelea kwanza wazazi wote pamoja, alafu mtaweza kubaki pia. Mubaki pia, mubaki wazazi wote.
Tubakie pale tuchangane. Animateur ule kabisa iko pale. Hey.
Wazazi, alafu baada ya picha wazazi pande ya bibi watabaki hapo.
Tuone huku.
Ok, votre attention.
Washangazi tujiandae pia.
Sawa, tuache wazazi afie pale.
Wazazi.
Kilaka. Kilaka. Kilaka chini.
Sawa.
Sawa sawa, turudie kitu ilikuwa.
Tunakaribisha.
Pado pado pado.
Ouh. Mélodie, oh mélodie, tu m'inspires toutes ces vibes, mes joies, mes agonies. Et c'est promis, oh c'est promis, je te ferai chanter toutes les nuits. Ma jolie, oh ma jolie, tu fais vibrer mon monde par ton sourire, ta folie. Et j'ai envie, oh j'ai envie de t'avoir près de moi toute la vie. Car tu es mon plus beau voyage, mon remède quand je fais naufrage. Oui, nous deux, on est incassables. Et je ferai tout pour nous protéger. Car tu es mon plus beau voyage, mon remède quand je fais naufrage. Oui, nous deux, on est incassables. Et je ferai tout pour nous protéger. Oh. Faire ma vie avec, faire ma vie avec, faire ma vie avec toi. Ma chérie, oh ma chérie, tu peux te perdre dans mes bras, je prendrai soin de toi. Et je t'en prie, oh je t'en prie, profitons sans interdit. Mon paradis, mon paradis, t'as fait de ma vie un rêve, un soleil sans jour de pluie. Si t'as envie, si t'as envie, je resterai près de toi toute la vie. Car tu es mon plus beau voyage, mon remède quand je fais naufrage. Oui, nous deux, on est incassables. Et je ferai tout pour nous protéger. Car tu es mon plus beau voyage, mon remède quand je fais naufrage. Oui, nous deux, on est incassables. Et je ferai tout pour nous protéger. Oh, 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 oh. Faire ma vie avec, faire ma vie avec, faire ma vie avec toi. Seulement toi, pas une autre, pas une autre, non pas une autre. Seulement toi, seulement toi. Car tu es mon plus beau voyage, mon remède quand je fais naufrage. Oui, nous deux, on est incassables. Faire ma vie avec, faire ma vie avec, faire ma vie Vie avec, faire ma vie avec toi, avec toi, avec toi.
Vent, yeah. Dans ma détresse, j'ai crié à l'Éternel. Dans ma douleur, j'ai parlé à mon papa. Et il n'est pas resté indifférent à ma requête. Et il ne m'a pas donné le dos comme le monde le fait souvent. Il m'a vu, il m'a tendu la main et m'a dit ne t'inquiète pas. Il m'a vu, il m'a tendu la main et m'a sorti de cette fosse. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Yeah. Rémunérateur de ceux qui le cherchent, l'abri de sans force, tu es le repos de mon âme, mon havre de paix. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Oh mon Jésus, tu es tellement bon. Rémunérateur de ceux qui le cherchent, l'abri de sans force, tu es le repos de mon âme, mon havre de paix. Oh mon Jésus,